Sasa nikasema kwanza hiyo ni mojawapo, unajua nyota mbili zikikutana zinaelewana au ziko vizuri zinaendana, waga mambo yanaenda vizuri. Sema pengine limechangia hilo nalo.
Okay.
Kuondoka inawezekana, siwezi kabisa. Ngezi naye alikuwa kitambo sana, sema siku hizi sameolewa kule, sasa changamoto hiyo.
Taarifa. Uhali gani ndugu mtazamaji mahali popote ulipo, mimi naitwa CD Boy aka Gaplano, jina hii hapa ni TWM, na leo katika harakati za kutafutia ni kipi cha kukujulisha, kukuhabarisha na kukutaarifu, tumekutana na moja kati ya wasanii maarufu hapa kambini Nyarugusu, na si mwingine ni Young.J. Tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye. Endelea kuwa nasi upate kujua kile ambacho kitaendelea katika hii exclusive interview. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Mambo yanasemaje?
Ni salama, namshukuru Mungu.
Okay, nadhani siku hii ya leo tutakuwa tuna zile hit point ambazo tutazungumzia kuhusiana na mziki wako na maendeleo ya mziki pia. Vipi, unaweza ukatuambia ulikuwepo kimya kwa muda gani? Maana kwenye social media wa mashabiki wengi wanalaumu kwamba Young.J alikuwa amezima kabisa, alikuwa asikiki kama zamani nini, baada ya kutoa zile nyimbo ulizoshirikisha kina Princess Lajoie na wengine ukapotea kabisa. Waweza kusema kwamba shida ilikuwa ni nini mpaka upotee vile?
Sema sio kwamba nilikuwa nimepotea, hapana.
Okay.
Waga ni changamoto kubwa sana mtu, kwa mfano umeanzisha channel fulani, umefahamika kupitia channel fulani, sasa mambo yakawa vibaya, nikaanzisha channel mpya, ndo kilichonifanya labda watu wajue niko kimya, sababu wengi attention yao kubwa ilikuwa kwenye ile channel kule, walikuwa wajui kama nishafunguka nyingine channel, pengine hicho ndo kingewafanya kuniona niko kimya, na kweli mambo yalikuwa hayaendi vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Na ile channel ya zamani ilikuwa inaitwa gani na hii hapa inajulikana kwa majina gani? Labda wanaweza kukufollow wale ambao hawajakufollow kabisa.
Yaani hapa nilipo nishatumia account mbili.
Okay.
Kulikuwa ya kwanza ilikuwa inaitwa New Stars, kipindi hicho nilikuwa sijawa hata na simu.
Okay.
New Stars wakazinguana viongozi wawili huko, si hatukujua.
Kipindi hicho ulikuwa unapelekwa na uongozi, ulikuwa hautoi maamuzi mengi kama wewe, yani wewe kama msanii ulikuwa hujaamuli vingi, ulikuwa unaendeshwa tu.
Yeah, unaweza kaona unaamua lakini maamuzi yote yako mikononi mwao. Kwa hiyo akazinguaga hiyo New Stars, ikapostiwa ngoma moja tukapita. Ya pili ilikuwa ni Genius Music. Genius Music nayo tukafanya kazi, la kazi zilikuwa natoka vizuri. Ya ikatokea tena matatizo ya wanasema kama matatizo ya kiufundi. Nayo nikaachana nayo kidogo. Hivi ndo nimefungua ya kwangu mwenyewe inaitwa Young.J Official Kili. Na ambacho niligundua kwamba ni haya masuala ya kundi kundi, makundi makundi, waga yanasumbua. Kikubwa hata bora lebo ni vizuri.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Na ulipofungua hii channel mpya ambayo unaiendesha sasa mwenyewe kwa maamuzi yako na kwa kujiamulia mwenyewe kufanya kila kitu, unaona maendeleo yakoje mpaka sasa?
Maendeleo kidogo ni afadhali kwa maana nimeposti ngoma, nikiposti kazi watu kidogo wanaanza nifuatilia. Tofauti na vile na focus na challenge TikTok, Facebook, Instagram kidogo ndo nanifanya labda watu wagundue kuwa niko tena.
Okay.
Ndio.
Mpaka sasa unaishi na wanajua kwamba unaishi kabisa.
Ni kweli kabisa.
Vizuri sana. Mimi naamini kwamba kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine sio kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Kwa hivyo inabidi mtu kupambana, kufocus na kutumia nguvu nyingi sana. Wewe ni nguvu gani ambayo ulitumia, au niseme kwamba kwa lugha sahihi, ni changamoto zipi ambazo ulizipata katika harakati za kufanya kitu ambacho umekifanya siku ya leo cha kufungua akaunti ambayo ni ya kwako na kuimiliki wewe binafsi?
Ya mimi idea nilipewaga na mtu fulani ambaye yuko nje na hapa. Akanambia kwamba mdogo, sikuoni tena siku hizi. Sasa kikubwa ni wewe kufungua channel yako kwenye simu yako mwenyewe. Maana kwanza alianza kuniambia ni brother, kisha huyo jamaa akaja kunikazia. Akasema mimi nitakuwa nakusupport. Sitakuwa eti ni manager, nitakuwa nakusupport sababu hiyo account yako uwe nayo. Sio vizuri kumpatia mtu account ambaye hajui thamani yako msanii. Unakuta mkivurugana kidogo nakwambia nenda kivyako, channel anachukua. Sasa hivyo msanii wage anamrudisha nyuma sana.
Okay.
Na ndo kilinipa nguvu nipambane kuhusu hiyo account ya kwangu mwenyewe.
Okay, mimi nikupe tu hongera sana kwa kutoka kwenye level moja na kwenda kwenye level nyingine.
Asante sana.
Haya, tukiangazia kwenye hit point nyingine ambayo ni ya mahusiano, nadhani imeiti sana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki zako wameliongelea sana na wanazidi kuliongelea mpaka sasa. Wanasema kwamba mshikaji sijui alikuwa ni kama alikuwa anatoka na Princess Lajoie baada ya kupiga ile nyimbo yenu ile sijui inaitwa Bijou ile kama sijakosea. Imetrend sana na imetrend sana katika mitandao ya kijamii, na maanisha social media, watu wanasema kwamba wewe na yule msichana mlikuwa mpo katika mahusiano na hivi sasa amekuacha, sijui ndio ilikuwa ndio sababu ya wewe kuzima. Wewe waweza kuwajibu nini wale ambao wanaongea?
Sasa nikasema kwanza hiyo ni mojawapo, unajua nyota mbili zikikutana zinaelewana au ziko vizuri zimeendana, waga mambo yanaenda vizuri. Sema pengine limechangia hilo nalo.
Okay.
Kuondoka inawezekana, siwezi nikabisha. Ndio anasikia kama ni Bizu, kama ni Garson Bombo. Ya, najua ilianza Garson Bombo na Mtongoza. Ikafika Bizu tukaelewana vizuri. Ya, ndo kama hivyo yani.
Sana mpaka sasa yuko United States of America, mna maongezi naye mazuri au ndo amekusahau kabisa kama mwanamuziki mwenzake?
Maongezi naye alikuwa kitambo sana, sema siku hizi sameolewa kule, sasa changamoto hiyo kabisa.
Taarifa. Okay, tukiachana na hayo tuongelee kuhusu muziki unaofanya na maisha, kazi yako unaoifanya siku hizi hapa. Katika channel yako mpya ambayo umeifungua sasa hivi una ngoma ngapi ambazo umezipost?
Ya mimi nina kama ngoma 4 hivi kama sijakosea.
Ngoma ya kwanza inaitwa aje?
Ngoma ya kwanza nilipigia kuhusu timu yetu hapa.
AFD.
Amna daraja la tatu.
Inaitwa?
FD Sport ndo jina hiyo nyimbo. Ya tatu ikaenda kwa jina gani? Bile Ule, Mina Wizgenge. Ndo ya pili, ya tatu hiyo. Hiyo ni ya pili najua. Mina Wizgenge na Bikobi ilikuwa namba 2 ya mganga. Ya tatu ikafuata ilikuwa ni para, yani wazazi, naimbia kuhusu wazazi wangu kuwashukuru, ya para, ya mambo kama hayo. Ya nne inafuata nashirikisha lebo yangu nyingine, yani ni kundi yangu nyingine. Na ndo ngoma 4.
Na wewe ulivyoachia hizo ngoma, tukianza kwenye ngoma ile ya kwanza ambayo unasema uliimbia timu yako ya kijiji chako, mapokezi yalikuwa ni ya namna gani?
Na mapokezi yako vizuri. Kwanza naweza nikasemelea kwenye ngoma ya mimi na Wizgenge na Bikobi, sababu ni kama ndani ya mwezi mmoja audio iko na K5.7 na video na K6.6, yani ni mapokezi mazuri, japokuwa channel ni mpya, ila ni support kubwa sana wamenionyesha.
Na mpaka sasa comment zinakuwa za aina gani kutokana na kazi ambazo unazidi kuzifanya siku hizi?
Unajua comment nyingi ni ulikuwa wapi?
Kwa nini ulikuwa umepotea?
Ya ndo comment nyingi kabisa, siwezi nikaficha. Hizo ndo comment nyingi zipo, ulikuwa wapi? Oh, tukosha kumisi sana.
Na mpaka sasa wakiuliza kwamba Young.J ni mtu gani na huwa au tuseme Young.J ni mtu gani, wewe ungewajibu nini?
Young.J ni mtu gani?
Yeah.
Young.J ni mwanaume, ni msanii, mwanamuziki.
Na Young.J huwa hapendi kitu gani kabisa katika maisha yake?
Young.J waga hapendi dharau. Kudharaulika.
Okay. Na akiamka siku zote huwa anapendelea kufanya nini haswa katika maisha yake?
Cha kwanza nikiamka kutoka kitandani sijatoka nje, huwaga napiga kwanza zoezi chumbani, kisha natoka napiga mswaki.
Okay. Na Young.J akiwa studio ni kitu gani huwa akipendi akiwa na recording ngoma zake pale?
Kitu ambacho huwaga sipendi ni kukosolewa na watu ambao yani wamekuja tu, utakuta sio msanii anakuja comment ngoma yako, oh, hii ngoma imba hivi, na nishakuja napanga vya kwangu vizuri tu. Sitakage sana kujifanya ujuaji kwenye mambo yangu.
Okay. Tukiangazia kwenye hii Hanaza 8 point ambayo inaendana na niseme tu kwenye huu mwaka ambao tumeuanza hivi sasa 2026, wewe umeachia ngoma ngapi au ni ngoma ngapi ambazo unazitengeneza mpaka sasa na unategemea kuachia ngoma ngapi katika mwezi huu ambao tuliopo wa kwanza?
Mwezi wa kwanza kuna ngoma moja nitakaachia, ni Jumamosi hapa hivi. Itakuwa inaitwa Ronaldo, ni remix, namshirikisha Big Fiziano wa Kongo na jamaa fulani Kalabize nani wa Kongo, nimewashirikisha.
Inaitwa Una neno gani la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama pale kuhusiana na hicho ambacho unawapikia chakula, wategemee nini, waandae matumbo yao namna gani?
Ya mashabiki waandae bando zao, siwezi nikawaangusha kama walivyokuwa washanimisi kwa muda mrefu.
Okay.
Mimi najua nikitoa ngoma labda mengine ajitokeze, sijawahi kuangusha mashabiki zangu.
Okay.
Hicho waga najivunia sana.
Chakula ambacho wanapikiwa watakwenda kukula na mpaka wasahau kama waliwahi kuhisi njaa hapo nyuma.
Yani waga wanashiba. Na
Haina shida. Haina shida. Labda tu nimalize kwa kukuuliza hili swali hapa ambalo mimi huaga naita maswali ya kizushi chemsha bongo. Hivi imetokea mfano umeoa una mke, sawa? Mkeo ana meno 32.
ndio
Umekaa sebuleni na mama yako mnazungumza mambo ya familia, mkeo akaja akampiga mama yako kofi pasina sababu yoyote ile ambayo unaijua wewe, mkeo atabaki na meno mangapi katika mdomo wake?
kumpiga kofi mamangu
Yeah.
Atabaki na meno mangapi katika mdomo wake?
Unajua mwanaume hakuumbwa wa kukurupuka.
Okay.
Sio tu umeona hilo jambo tu vupu mwanaume unamshika, mwanaume hakuumbwa kukurupuka. Ndio maana wanasemaga mwanaume ni anaweza kuwa nani? Ni kichwa cha familia, yani yeye ni pale wa kuongoza. Sasa huwezi kuwa imetokea hivyo na hapo hapo ngumi inaanza. Pengine utaangalia kama ni adhabu. Atachapwa tu. Atachapwa kabisa.
Ila shida, mimi niseme tu kwamba tunashukuru sana na nadhani hii itakuwa ni mara ya kwanza wewe kutembelea katika miabara yetu ya TWM. Hivyo tunasema asante sana, na kwa kumalizia labda ningekupa nafasi ya kuongea na mashabiki zetu ambao wanakutazama pale, ungewaambia nini na neno lako la mwisho, namaanisha kauli ya mwisho?
Okay, nitakachosema tu ni nawashukuru sana kwa support yao wanaonionyesha, na pia wakikufuatilia we TWM watakuwa wanapata vitu vyangu vingi. Kikubwa tu ni wasubscribe channel yako, waendelee kufuatilia, na pia vile vile wasisahau kufuatilia kazi zangu kwenye mitandao yote ya kijamii. Waga natumia jina Young.J Official Kili. Watanipata kwa jina hilo.
Asante sana na uwe na siku njema.
Asante pia.
Nadhani huyo ni Young.J tulikuwa naye katika miabara yetu ya TWM, na hayo ni machache ambayo amekwenda kuyatoa. Mimi sina mengi ya kusema. Amesema kwamba Jumamosi kuna ngoma ambalo anakwenda kuliachia, hivyo kaa mkao wa kula upate kwenda kula na ushibe kabisa. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplano jina, hii hapa ni TWM, nyuma ya kamera niko na Nigaman. Usisahau kusubscribe kama alivyokuambia, kama ni mara ya kwanza, kulike, kushare na kucomment. Asante.